Yes, hii ni Kepa Africa. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare. Mimi naitwa Chenki, wewe unaitwa nani? Leo nimekuja na mada inayosema jinsi ya kutongoza mwanamke msiyejuana, au hata kama unamjua lakini labda kwa kumuona unaishi naye sehemu moja au maeneo ya kazi whatever, lakini jinsi ya kumtongoza mwanamke usiyemjua, yani hata usiyekuwa na mazoea naye, naweza nikasema hivyo. Lakini unatakiwa kuelewa kuwa njia za kumtongoza mwanamke zipo nyingi. Ipo njia ya direct, lakini pia ipo njia ya indirect. Yani direct ni kumfata na kumuelezea hisia zako, lakini kuna njia ya indirect ambayo hiyo ni kutengeneza mazoea, ukaribu, zeni ndo kwenda kudondokea kwenye mahusiano. Sasa leo nitakuja kuelezea njia ya direct, yani hii ni direct kumtongoza. Lakini njia hii ya direct imegawanyika katika vitu vikuu vitatu ambavyo wanawake wanavizingatia kwa mwanaume ambaye anaenda kumtongoza. Leo tunafundisha vitu ambavyo wanawake wanavizingatia pindi tunapoenda kuwatongoza. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini hivi vitu uvielewe ili usiende kufeli ukapoteza point. Kitu cha kwanza ni muonekano, na kitu cha pili ni maneno unayoongea. Kitu cha tatu ni body language. Sasa tuanze na kitu cha kwanza ambacho ni muonekano. Okay, kwenye muonekano ni sehemu fulani ambayo ya kuzingatia sana. Wanawake waga ukienda kumtongoza anazingatia sana muonekano wako. Muonekano wako kuanzia nywele, ulivyovaa, mavazi, viatu, the way unavyoonekana, yani waga wanazingatia sana. Kwa hiyo jaribu kuwa smart, jaribu kuwa smart, kuwa na nywele ambazo zimekatwa vizuri au hata kama hazijakatwa lakini ziko kwenye hali nzuri, zinatunzwa yani. Kuwa na viatu ambavyo hata kama sio expensive sana lakini viko kwenye hali fulani nzuri, visafi, sio viatu fulani vya kuungaunga kama vimepigiliwa misumari. Mwanamke atakuona kabisa wewe ni choka mbaya, shida nyingi, au utampeleka popote. Lakini kitu kingine, jinsi unavyovaa, jaribu kuvaa kupendeza. Hata kama utakuwa bishosha lobalo, lakini unavaa na kupendeza kwenye muonekano fulani. Kitu cha pili ni maneno unayosema. Wanawake waga wanaangalia sana maneno unayosema. Na kitaalam au tunaweza kusema ni kitaalam, ni kitaalam. Kitaalam hakuna maneno specific ya kumtongoza mwanamke, yani hakuna maneno haya sasa ukisema ndo unamtongoza mwanamke, hakuna. Kwa sababu maneno au na lugha mtakazotumia zinakuja kutokana na sehemu gani mtakutana. Yani mazingira ndo yanaonyesha ni kitu gani ambacho mtafanyaje, mtaongea. Kwa kwenye maneno hapa hakuna maneno yale maalum kusema bwana utamtongoza mwanamke kwa maneno haya, hakuna. Ila the way mtakavyokutana ndivyo mtakavyoongea, kwa sababu mnaweza mkakutana kanisani. Yaani kama watu ambao mmekutana kanisani ni tofauti mtakavyoongea na watu ambao wamekutana bar, ni tofauti kabisa mtakavyoongea na watu ambao wamekutana airport, ni tofauti na watu ambao wataongea wakiwa wamekutana ofisini. Kwa hiyo kwenye maneno hapa kila sehemu kuna maneno yake. Watu watakutana kanisani kuna maneno yao wataongea, watakutana club kuna maneno yao wataongea. Kwa hiyo hapa kwenye maneno unachotakiwa kujua kuwa kutongoza ni maneno ambayo utayapangilia vizuri yenye kuleta maana, ndani yake kuna ucheshi kidogo, utani na mengineyo, lakini kikubwa kabisa ni kufikisha ujumbe wako kuwa unafanyaje, unampenda. Sasa kwenye hapa kipengele cha maneno wanawake waga wanaangalia sana, kwa sababu unaweza ukamfuata mwanamke ukaongea naye hata masaa mawili, lakini usiwe na pointi ambayo unatakiwa kuifikisha. Yani maneno yako yote hayana point. Au ukijua mwanamke akitoka hapo atakuona wewe fala. Jinsi mtakavyoongea ndivyo yeye atakavyokutengenezea, wanaita nini, classification, atakavyokutengenezea kundi la kukuweka. Unaweza kuongea naye hata masaa mawili, lakini ukitoka hapo anakuona kama kaka yake, kwa sababu kile ulichokuwa unakiongea either haukuwa na yani akikuwa na maana kama vile ulivyokuwa unataka kiwe. Kwa mfano, unaweza kuongea na mtu wewe ukawa unampenda, unataka kumtongoza, lakini kwenye kuongea naye usimuelezee hisia zako, ukaongea tu naye vitu vingine, yeye akakuchukulia kuwa yani vitu vya kumwasasa, akakuweka kwenye kundi kwa huyu bwana blaza material, au kaka, akakuweka kwenye kundi la ukaka. Au kaongea vitu fulani vya kijinga visivyoeleweka ambavyo havi make sense, akakuweka kwenye kundi la huyu fala. Yani fala fulani vya kupoteza naye muda. Kama utanyooka direct kwenye lengo ambalo limekufanya uongee naye, atakuchukulia kama mchumba au mtu ambaye anahitaji, yani unahitaji kuwa naye siku za mbeleni. Kwa hiyo kwenye swala la maneno unayoongea, wanawake waga wanazingatia sana. Kwa hiyo kwenye maneno unaongea, jaribu kuyanyoosha, jaribu kuenda kwenye lengo mapema, usipoteze muda sana.
Kuzunguka story nyingi, jaribu kwenda kwenye lengo mapema ili umfanye mwanamke awe na, yani awe tayari, yani awe attention na kile ambacho unataka kumwambia. Kitu cha tatu ambacho wanawake waga wanazingatia pindi unapowatongoza ni body language. Body language ni lugha ya mwili. Lakini hapo hapo kwenye lugha ya mwili kuna vitu ambavyo vimegawanyika ndani yake. Lugha ya mwili ni the way vile unavyoongea naye, mwili wako. Kwa mfano, ukiwa unaongea na mwanamke unatetemeka, actually wewe ume lose confidence. Yes. Sasa kwenye lugha ya mwili kuna vitu ambavyo vipo ndani ya yani lugha ya mwili imegawanyika. Kwenye lugha ya mwili kuna kitu kinaitwa confidence. Wanawake wanaangalia sana confidence zetu kipindi tunapokuwa tunawatongoza. Kwa hiyo jaribu kuwa na confidence kwenye kumtongoza mwanamke. Hakikisha unaongea kitu ambacho kimenyooka. Yani kabla ya kuongea jaribu kukipanga kichwani kwako ili unapokuja kukiongea kiwe ni kitu ambacho kimenyooka. Lakini pia usiwe na hofu. Kuna ile mtu anakuwa kama anatetemeka. Wanawake waga wanasoma hivyo vitu na kisha kusoma kwa anatetemeka, blaza, unapoteza point. Lakini pia kuna mikao ya kukaa ili ujionyeshe kuwa una confidence. Yani kama unahisi umelose confidence, kuna mikao ya kukaa ambayo ili ujionyeshe kuwa hujalose confidence. Kwa mfano, usikae ukakutanisha mikono yako, yani ukafunga mikono hii kama unaomba Mungu, yani kama unasali hivi, yani ile ishara ya amina. Usikae ukakutanisha mikono. Ukikaa ukakutanisha mikono ni ishara mojawapo kwa umelose confidence. Lakini pia jaribu kukaa kwa kurelax, jiachie. Kaa kwa kurelax, jiachie. Ikiwezekana tulia, tingisha mguu. Yani mtu fulani hivi ambaye hauna wasiwasi na hicho unachokifanya. Confidence. Ukipoteza confidence, jua umepoteza point. Kitu cha pili ambacho kipo kwenye body language ni be calm. Okay, be calm maana yake kuwa mtulivu. Kivipi? Kwa mfano, labda kapita na ulikuwa unahitaji kum approach, kumtongoza, ukaamua kumfuata. Sasa kitu ambacho unataka kukijua kuwa lengo wewe ni kumfuata, lakini yeye usimuonyeshe kuwa wewe nilikuwa na lengo la kumfuata. Ndio hii sasa ndio tunaita utulivu. Yani wewe usionyeshe kuwa una lengo la yani usiwe mfukuziaji sana, kuwa mtulivu, usiwe mfukuziaji sana. Na hata kama ukimfukuzia usimuonyeshe kuwa wewe unamfukuzia. Yani unaweza akapita ukamfuata, lakini kwenye kumfuata ukaonyesha kuwa wewe ulikuwa una safari zako, ila hii situation imetokea tu by automatically, lakini ukweli ni kwamba wewe una sehemu yoyote unayoenda, wewe ni unamfuata yeye. Ni wewe usionyeshe kuwa wewe ni unamfuata, onyesha kuwa wewe kuna sehemu yako ulikuwa unaenda, hii imetokea tu automatically kukutana na yeye na kuongea naye. So become, kuwa mtulivu, kuwa mtulivu, usiwe mtu wa papala pupa, unamwandama andama sana kila unapomuona kumfuatafuata, unapoteza pointi, unamkosa. Kitu kingine ambacho kiko kwenye body language ni smile. Okay, katika kuongea naye hakikisha kwenye maongezi yenu uwe una smile. Yani usiwe mtu wa serious sana, yani serious sana, yani kama uko jeshini mnapeana amri au kama mpo mahakamani mnatoa hukumu. Kwenye swala la kumapproach unatakiwa uwe mtu fulani ambaye una smile, na kwenye kusmile hapo kuna vitu kama utani. Unapokuwa unaongea naye hakikisha kuna maneno ya utani, unamtania tania huku na kule hivyo, yani mnafurahi, unacheka, unamuonyesha smile. Hii haitamtengenezea uoga yeye, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa serious mjomba, mtu anakuwa serious mpaka demu mwenyewe anaona huyu vipi? Kwa wanawake wanaangaliaga hiki kitu, smile yako iko vipi? Na usismile kiuongo uongo, kinafiki nafiki, itakukataa kwa sababu mdomo una smile, sura na macho ya smile. Smile kwenye vitu ambavyo viko real, reality, yani smile kwenye vitu vya ukweli ambavyo vimenyooka. Kitu kingine ni patience. Patience yani subira. Subira. Usionyeshe kuwa ni mtu fulani mwenye papara. Usionyeshe kuwa ni mtu fulani mwenye papara. Yani kwa mfano kutaka namba yake kwa haraka au kutaka ujibiwe majibu kwa haraka. Kwa mfano ushamapproach lakini bado akakwambia umpe nafasi atakupa jibu. Yani usionyeshe kuwa ni mtu fulani ambaye unataka haraka haraka ujibiwe. Yani ni mtu fulani ambaye unataka haraka haraka umjue. Kuwa na subira. Hapo ndo kwenye body language waga wanatusoma hapo kuwa wewe ni mtu fulani ambaye una haraka au una subira. Kwa mfano ulijaribu kuomba namba lakini ukasubirishwa. Subiri tu, subiri tu, siku akijisikia kukupa atakupa, lakini ukionyesha kuwa mtu fulani una haraka, una post mambo, mapema tu unamkosa. Kitu kingine ni ear contact, yani mawasiliano ya macho. Wanawake waga wanaangaliaga hichi kitu kwenye body language. Kuna kitu kinaitwa ear contact, wanawake wanazingatia sana hichi. Pindi tunakuwa tunaongea nao, huwa unajaribu kumwangalia machoni, kwa sababu kwenye macho kuna mawasiliano automatically huwaga yanatokea, lakini sio kumwangalia sana, muangalie pale unapokuwa unaongea mambo pointi, au unahisi sasa hivi hapa mimi naongea sasa kitu muhimu, ndio wewe unamwangalia machoni ili kumsoma akili yake anakipokeaje hicho kitu, lakini na yeye pia anakusoma akili yako kwa hicho unachokiongea unamaanisha. Kwa hiyo ear contact ni kitu ambacho wanawake wanakizingatia sana, lakini pia ear contact inamaanisha zaidi au inaleta maana zaidi kuliko hata ya maneno unayoongea na vile anavyosikia masikioni mwake. Okay, kitu kingine ni kujifix. Kujifix kivipi? Mfano, unahisi labda pindi unaongea na yeye unajihisi labda uko sawa. Jambo la kujiweka sawa usifanye kama kificho, labda ukamvizia kageuka pembeni ndio ukajiweka sawa. Hapana. Kujiweka sawa, suruali kidogo imeshuka au kwenye kiatu kukunguta kidogo, yani kujiweka sawa, nazungumzia kujiweka sawa. Kwenye kujiweka sawa usimvizie kwa labda kaangalia pembeni au kageuka nyuma wewe kuchapchapu ukajiweka sawa. Hii inakufanya upoteze pointi. Usione haya, usione aibu kujiweka sawa mbele yake akiwa anakuangalia. Hii inamtengenezea kukuona wewe ni mtu fulani mwenye confidence zaidi na mtu fulani ambaye uko huru, mtu fulani ambaye haujifichi kufanya mambo yako. Kwa hiyo kwenye jambo la kujiweka sawa, wewe usiwe na wasiwasi, wewe jiweke sawa tu mbele yake akiwa anakuona, maana yake hii inakuongezea pointi. Jambo jingine, uchangamfu. Wanawake wanaangaliaga uchangamfu. Kwenye kum-approach mwanamke, kuwa mchangamfu, yani kuwa mchangamfu kupitiliza, ila usipitilize sana, maanake ukiwa uchangamfu kupitiliza sana tena unakuwa mwendawazimu, unaonekana fala. Kwa kuwa mchangamfu kiasi, jaribu kuwa mchangamfu, mtu ambaye unachangamka, unamfurahisha, yani wewe ni mtu fulani ambaye unaonyesha bashasha na furaha ndani yako. Usiwe mtu ambaye unatiatia huzuni kama umenyeshewa na mvua au mtoto yatima ajui wapi pa kwenda. Kuwa mchangamfu, hichi ni kitu ambacho anakizingatia sana. Kitu kingine cha mwisho, touch au kugusa. Okay, katika body language hichi ni kitu ambacho wanawake waga wanakizingatia sana. Sababu kwanza wanawake wanatofautiana, wapo ambao wana hisia ya touch na wengine wako normal. Hao ni hisia ya touch, wanaamini akikugusa au akiwa kaguswa yeye ndo ana feel good, ana feel happy, yani kwenye kuguswa. Lakini wapo wengine kawaida tu. Kwa hiyo hapa kwenye kutouch, fanya vyovyote hakikisha unamtouch, lakini kwenye kumtouch kwako ni kwa ridhaa yake, aidha umshike mkono au sehemu yoyote ya mwili wake, sio kumpiga kibao kwenye makalio. Kumtouch ni kumshika. Unaweza kwenye maongezi yenu kawa labda ukamshika mkono au ukamshika sehemu yoyote kipindi mnaongea. Hii itamtengenezea kumbukumbu kichwani kwake kwenye memory yake, lakini pia itamleta kwenye umakini wa kukuzingatia pale unapokuwa unaongea, kisha ukamtouch mwili wake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wanawake huwa wanavizingatia kipindi unapokuwa unamtongoza. Kwa hiyo hakikisha vitu hivi vyote unaviweka sawa. Kama ulikuwa ume lose confidence, hakikisha unakuwa na confidence ya kutosha. Muonekano, tengeneza muonekano, usikurupuke tu kumfuata mwanamke kwenda kumtongoza, tengeneza muonekano. Lakini pia body language yako iwe nzuri, lakini pia maneno unayosema hakikisha ni maneno fulani ambayo yamenyoka, sio maneno ya kupindapinda. Usiwe mtu wa porojo nyingi, uongo kibao, bro, unapoteza point, una lose point. Hivi ni vitu ambavyo wanawake wanavizingatia, vitu vitatu: muonekano, maneno, body language. Okay, tukutane kwenye kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare. Unaweza ukaniambia hapo chini ni kipindi gani ambacho unahitaji nikufanyie au jambo gani unahitaji nikuelezee ili kipindi kijacho tuwote. Ciao.